Na mtazamaji, karibu. Ni mada nzito tu ambayo tunaizungumzia kwa ndugu zetu, na ukiangalia kwa kweli wanafuatilia na wanataka kupata yakini kuhusiana na hili swala, maana kama alivyozungumza George Musamali ni kwamba tayari signal wiki mbili zilizopita, anasema kwa za ndani kabisa taarifa ni kwamba ipo na ishaanza na imeanza kutia watu kiwewe. Tuelekee moja kwa moja aliko mwenzangu Keth Simiyu ambaye ana wananchi wataka kuchangia kuhusiana na hili. Na Keth Simiyu, fursa ni yako, wakazi wanasemaje?
Naam, na kupata vyema Rashid kutoka hapa mji wa Voi, na hatua hii ambayo waziri wa masuala ya usalama ndani Kithure Kindiki kuweza kusema kwamba afisa yeyote wa polisi hafai kuhudumu katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3, basi ni hatua ambayo wengi wameweza kutamaushwa, ila wengine wameweza kusema ni hatua nzuri hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa katika bunge la wananchi kati ya mji wa Voi, atueleze tu hisia zako ni zipi kuhusiana na hatua hii, na je, utendakazi wa maafisa wa polisi utaweza kuboreka kutokana tu na hatua hii ambayo waziri huyu ameweza kuweka kwamba hawafai katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3?
Kulingana kwa jina ni Joseph Musyoka. Hii hatua Kithure Kindiki amechukua si mbaya, ni nzuri, lakini kwa baadhi ya maaskari si wote ambao wanahusika na ufisadi. Lakini tukiangalia upande mwingine wa familia zao, hapo ndio zitaathirika kabisa, kwa sababu hii tabia ya kuwa mama na watoto si nzuri. Watoto wao wataathirika sana, familia zao nyingi kama itakuwa ni hiyo itasambaratika.
Kuna ile pia tasnia kwamba baadhi ya maafisa wanahisi kwamba hawapei ile kupandishwa vyeo na wanadeserve kupata hiyo nafasi. Je, hatua hii itakuwa vipi kwa wale ambao utendakazi wao ni mzuri, pia waweze kuhamishwa kutoka eneo moja hadi nyingine baada ya mwaka mmoja?
Kwa wale ambao wanafanya kazi yao vizuri, mimi sioni haja wahamishwe, sioni haja kabisa.
Sawa sawa, nipate tu mwingine aje hapa kwa haraka haraka. Majina yako alafu nieleze hatua hii imekuridhisha au la, na hatua hii je itaathiri utendakazi wa maafisa? Utaweza kuhakikisha kwamba maafisa wanaweza utendakazi wao umeboreka?
Kwa majina naitwa Albin Shila. Kulingana na hatua waziri aliyochukua ama tamko alilotoa jana, mimi naona tamko hilo ni la sawa, kwa sababu tatizo kubwa lile liko kwa upande wa usalama ni kuwa wakubwa wale wanaowekwa katika station muda mrefu wametengeneza uhusiano na cartels, wana protect wengine ambao wako na njia ambazo si nzuri. Kwa hivyo hiyo swala la ama hatua hiyo ya kuondoa kwa baada ya miaka 3, hilo ni swala la sawa sawa kabisa, mimi naliunga mkono. Na upande mwingine, upande wa ufisadi kweli kwa upande wa idara, kwa idara ya polisi huko hali ya juu, na hii yote inasababishwa na welfare. Kwa maana idara ya polisi ingeweza kuweka welfare ya polisi ikuwe sawa, wapate mshahara yani sawa, wajengewe nyumba zenye ziko sawa, yani environment ile wanayofanyia kazi ikuwe sawa. Nafikiri ufisadi ungeweza kushuka chini. Lakini kulingana na zile welfare ambayo yao iko finyo na iko duni, ndio sababu inamlazimisha mtu lazima aende kwa ufisadi. Maana unajaribu kuangalia mwingine, askari mwingine amesoma ako na degree, kama juzi tumeona hapa kulikuwa na shida, waliopewa vyeo ilikuwa inatakana wavuliwe vile vyeo kwa sababu idara ya National Police Service na National Police Service na ile huduma yao ile wanaita ile huduma yao ile wanaita sahau jina, hiyo ilikuwa na mvutano. Sasa katika hali ile mvutano huo inachangia mambo mengi sana, maana unapata umesoma huko na degree, unastahili kwenda maybe job group ya juu na bado uko katika ile job group ya chini, so inasababisha ufisadi kwa hali ya juu.
Kwa hivyo wewe unaunga mkono kwamba hapa pengine Taita Taveta wale ambao wamehudumu zaidi ya miaka 3 waondolewe, wengine waje.
Naam, na mwingine waje wapya, ndio at least kazi ya upande wa polisi itakuwa kwenda sawa, ndio.
Naam, hizo tu zimekuwa baadhi za hisia kutoka kwa wakazi hapa kaunti ya Taita Taveta, na ambavyo umesikia wamesema kwamba ni hatua nzuri, ila wengine wamesema kwamba pia maslahi ya maafisa wa polisi yaangaliwe, ndio itakuwa tu mojawapo ya hatua ambayo itaweza kusaidia kwamba hali ya ufisadi katika idara yao iweze kupungua. Ila kufikia sasa wamesema tu kwamba lazima iwe hivyo, kwani watakapopewa nafasi ya kuweza kutoka kwa eneo moja kwa chini ya muda wa mwaka moja itakuwa vema katika utendakazi wao. Sina mengi Rashid, ila nitaweza kujulisha tu zaidi kuhusiana na yale atakuwa amesemwa na wakazi wa eneo hili. Kwako studio.
Naam, shukran sana Keth Simiyu. Tuelekee moja kwa moja eneo la Samburu pia tupate maoni kuhusiana na mada yetu.
Rashid Abdalla, leo tumetanua nyavu na kukita kambi kujenga kibanda kwa masaa machache katika gatuzi la Isiolo ili kuweza kudadavua mada hii ya leo kuhusiana na kauli yake ama msimamo wake waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki aliweza kutoa hapo jana alipojiwasilisha mbele ya bunge kujibu maswali ambayo yalikuwa yanaweza kuibuliwa na watunzi wa sheria katika bunge la kitaifa. Na tunasema na wakazi wa kaunti ya Isiolo kuhusiana na msimamo huo wa kusema kwamba maafisa wa polisi hawapaswi kuhudumu katika kituo cha polisi kwa zaidi ya miaka 3. Je, wanapokeleaje msimamo huu wa Waziri Kindiki? Tunasema na wakazi hapa.
Hiyo kwa majina naitwa Patrick, mkaaji wa Isiolo. Mimi ile kitu nasema, Kindiki alisema kitu ya maana sana, kwa sababu askari ikikaa miaka 3 kwa station moja, hiyo kosa atasoehana na wale watu wa ile maeneo yale. Kwa hivyo mimi nasema askari apigwe transfer hata kama ni mwaka moja, akae mahali mwaka moja, alafu apelekwe mahali kwingine kabla asoeane na wale watu wa ile area.
Katika kuhudumu katika kituo cha polisi kwa zaidi ya miaka 3 kunafanya usalama unadorora.
Usalama unadorora. Sasa mimi naona heri waende hiyo rotation juu hata kuna koflo mmoja wa area hiyo ya area ya Isiolo na Meru amezoeana na wananchi juu amekaa kwa muda wa miaka 6, amezoeana na wananchi mpaka amechukulia mwanamke wa mzee fulani akamnyang'anya na akaenda akamjengea, na mpaka wa sasa ameacha ile mboma ikiwa imeharibika, mpaka ameenda kujenga mboma na mwanamke wa mwenyewe pande ingine.
Askari wako na mambo mingi sana. Kwanza hii area Isiolo wamenyang'anya watu wengi sana mabibi. Unaenda kustaki bibi yako anaenda. Na saa hiyo ni bibi amekukosea. Bibi hata ameiba vitu yako ya nyumba, unaenda kustaki kama bibi yako ako smart, askari anarudi pande yake, wewe hata unaweza wekwa ndani, askari apite na ule bibi. Ama ukienda kustaki bibi anaenda, bibi yako mkosana naye kidogo, uende kustaki. Aende astaki wewe. Askari wao unakujua, unaenda unalala ndani, askari anakuja analala kwako. Kwa hivyo hiyo mambo kabisa Kindiki amefikiria kabisa, hata hiyo miaka apunguze, miaka 3 ni mingi, irudi hata mwaka moja ndio tukae na amani na askari watufanyie kazi vile kunafaa.
Amefanya vizuri na mi naona itaenda vizuri. Hii yenye askari anakaa sana, anajuana na watu, anakuwa marafiki. Huyu askari anajua mwizi ni nani, hata akipita kwa barabara anamjua. Anajua mwenye anauza bangi, anajua hizo makete na hizo vitu chafu chafu yenye inauzwa hapa, yote anajua. Kwa hivyo huyu askari akipewa nafasi ya kukaa hapa na mshahara yake ni kidogo, kwa hivyo nafasi ile ako naye ni ya kupewa pesa za kando ili aweze kumalisha familia yake. Na hata akipewa hizi pesa zinaenda mpaka juu. Kwa hivyo askari asikae mahali moja kwa miaka 5. Hiyo miaka 3 sisi tunaridhika na waziri wetu.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli unazoibua wakazi wa gatuzi hili la Isiolo. Kauli hoja komavu, japo za kusikitisha sana kwamba maafisa wa polisi wanapokaa katika kituo, wanapohudumu katika kituo kimoja zaidi ya miaka 3, basi hali inazidi kuwa tete na wanachangia kwa pakubwa sana kudorora kwa usalama, na wanakaribisha sana mwamko huu wa Waziri Kindiki kwamba utaenda kuleta mabadiliko makubwa katika kuimarisha usalama wa wenyeji wa taifa hili. Niruhusu nitie kikomo Rashid Abdalla, kwako studioni.
Hii maaskari wamekaa hapa polling station ni wako wengi sana, wamekaa zaidi ya mwaka 10 kwenda mbele, ambaye vile Kindiki alisema jana maaskari wakae mwaka 3 waende. Hiyo mimi napongeza kabisa Kindiki vile alisema jana ni mzuri sana kulingana vile alisema. So tunasema Kindiki pongezi kwa ile vile ulisema jana, hii maaskari wapigwe reshuffle. Tili wamejaa kwa Baringo County hapa, Baringo Central kwanza hapa.
Kulingana vile Waziri Kindiki amesema, mi naunga mkono, sababu hawezi wa maskari kukaa station moja more than 5 years mpaka wanasoeana hata na wajangili wenye wako kwa hiyo area. Mi na support maskari kwenda transfer, na sidhani kama iko askari anaweza kataa, kwa sababu wakati alienda course alisema atasaidia Wakenya wote na ako tayari kwenda kila station. Mi na support hiyo kwa kidete.
Si mbaya, hata ingewezekana ingekuwa mwaka 2 juu unaona askari akikaa sana kwa station more than hiyo 3 years atakuwa anazoeana na watu, mara atakuwa akibeba wengine ama azoeana na wananchi. So ingekuwa mzuri vile Kindiki amesema ifanyike hivyo vile amesema. Hiyo ndio sisi kama wananchi wa Kabarnet Tunaonelea hivyo ndio mzuri. Kwa sababu wakiendelea kukaa sana katika station wanaendeleza mambo ya corruption, alafu wanabeba watu wakubwa wakubwa, wananyanyasa wale wengine wenye hawana kitu.
Naam, bila shaka ukisikia maoni ya wananchi yanaweza kukuonyesha ni kwa nini labda pengine hii sheria ama mapendekezo yanaanza kazi, kwa sababu ukiangalia wengi wao, George Musamali anasema kwamba wanapokaa miaka 3 wanazoeana, kuna kuwa na favoritism pale ndani, kuna kuwa na uzembe katika kazi zao. Wengine wanapokonywa hata wake zao. Umesikia hapa anasema ukienda kuripoti unafungiwa, afisa analala kwako. Baadhi tu ya mambo wanapitia, kumaanisha kwamba wao wanakubaliana 100% baadhi yao na mapendekezo yao kwamba hata miaka 3 ni mingi. Wengine wanasema pige mmoja aende, mwingine aje tusonge. Kwa inamaanisha ni kama ambaye labda kuna mengi ambao wananchi wanapitia na maafisa wa polisi ambayo hawaridhishwi nayo.
Rashidi, kiatu usichokivaa hakiwezi kukufinya, manake uelewi uchungu wake wapi. Na ndio manake wananchi, na kumbuka hawa maafisa wa polisi hatuwaajiri kutoka Uganda, hatuwatoi Tanzania, wanatoka kwa sisi, kwa jamii ya Kenya. Kwa hivyo sura ya polisi ambayo tunaizungumzia, ambao hawa wananchi wanaizungumzia, ni sura ya hawa wananchi wenyewe. Tujiangalie kwa kioo, yani ukimwona polisi basi umejiona wewe, maadili yako binafsi. Nimezungumzia hili swala la maadili, maadili yako binafsi ni yapi? Na ukiangalia kizazi ambacho sisi tunakikuza hivi sasa ni kizazi ambacho kwa asilimia kubwa wana maadili potovu. Waona? Na kwamba ukimwajiri kijana katika kazi sekta yoyote ile tu, utasikia mara yeye ameingia pale KRA, kazi yake ni kwenda kujitafutia. Tumempeleka katika kule Port Mombasa kujitafutia. Akiingia katika huduma ya polisi vile vile. Kwa hivyo tatizo la ufisadi na ukosefu wa maadili umeathiri asasi zote na vyombo vyote vya dola katika taifa la Kenya. Kwa hivyo tunaangazia polisi, maanake yule afisa wa polisi yeye hutangamana na wananchi moja kwa moja, tofauti na hospitali. Na ukumbuka pia tatizo ambalo tunalo hivi Kenya hivi sasa ni kwamba tuna vituo vya polisi vingi kuliko zahanati. Hata sehemu ambazo hatuhitaji kuwa na afisa wa polisi tumemweka pale kufanya nini? Na ndio unapata kule kuwa pale wewe ni idle, hauna kazi maalum ya kufanya, basi unaanza kujiingiza na mambo ya wananchi. Tofauti na hapo awali ambapo maafisa wa polisi alikuwa akiingia katika eneo ni kwamba kuna tatizo la kiusalama na amefika, na kwamba ule usimamizi wa polisi ulikuwa unawajibika kwa utendaji kazi wa maafisa ambao wao wanawasimamia. Lakini unapata kwamba hata yule komanda mwenyewe ndiye hana maadili kabisa. Unamtarajia huyu afisa yuko hapa chini atafanya vipi? Kwa hivyo ndio manake haya mazungumzo nimesema tulianza ile tunaita community policing ikafeli, tukaja na mfumo wa nyumba kumi ikafeli. Ni kwa sababu wananchi hawaelewi jinsi maafisa wa polisi wanafaa kutekeleza wajibu wao, na hali kadhalika hawaelewi nafasi yao katika kuwasaidia maafisa wa polisi kuhakikisha kudumisha usalama katika maeneo ambao wao wanaishi, kwamba afisa wa polisi yuko upande moja, mwananchi yuko upande mwingine. Kwa hivyo afisa anaangalia makosa ya mwananchi, mwananchi naye anaangalia makosa ya polisi. Na hii ndio sababu ambayo unaona hili jambo ambalo tunalizungumzia hivi sasa lipo, na nimesema kwamba lile jopo liliwahoji maafisa wa polisi na hali kadhalika likawahoji wananchi, na nafikiri wao walichukulia ule msimamo wa wananchi kwa uzito zaidi kuliko maoni ya maafisa wa polisi ambao wao ndio wanaofinyika na masuala kama haya ambayo tunashuhudia hivi sasa.
Na tunafanyaje sasa hivi? Lipi ndio suluhisho? Kwa sababu ukiangalia ni kama ambaye anavyosema ni kama maamuzi ni mazuri kwa sababu yamemridhisha kwa asilimia fulani mwananchi, lakini yeye anasema kama mtu ambaye amekuwa hapo hapo, amelelewa na watu waliokuwa hapo, anasema hili litatiza sana maafisa wenyewe wa polisi.
La kwanza, kama ndugu yangu alivyosema, hili jambo halijaanza jana wala juzi, na huu mjadala umekuwa unaendelea kwa muda mrefu. Kitu kimoja ambacho watu wengi wanakubaliana ni kuwa uhusiano baina ya polisi na client wao ambaye ni citizen wa Kenya ama mwananchi wa Kenya, ni lazima Wacha nirudi nyuma kidogo. Zamani ilikuwa inaitwa police force, ikaenda ikakuwa police service. Kwa hivyo kuna ile kuna yale mambo ya service ya kutoa huduma kwa wananchi. Kutoka hapo hata hii ripoti ilikuwa inaongea, kuna phrase ilikuwa inatumiwa inasema public facing parts of the National Police Service. Yale ama tuseme vile vitengo ambavyo kazi yao ni kuhudumia wananchi lilitiwa makini sana.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu kile anachosema ni kuwa ni vizuri kuwe na ile two way street. Kwa hivyo watu wakizungumzia maswala ya polisi wajue huyu polisi ni mwananchi wa Kenya kama mimi, ni binadamu kama mimi, ni baba kama mimi, ni mama kama mimi, ni bibi ya mtu, ni bwana ya mtu, ni mtoto wa mtu. Kwa hivyo ni vizuri tuanze kuwa na ule utu tukizungumzia haya maswali, ndio watu waanze kuona na hizi reforms zitafanyika, na zikifanyika zitasaidia pande zote.
Naam.
Lakini
Naona kwamba tutaka tuendelee, lakini pia kuna mahali tutakatuelekea, labda pengine ningependa kuwapa tu kila mtu anipe kauli yake ya kumalizia. Labda pengine kwa nusu dakika kila mtu, pengine nitakupa kwako kwa waziri, maanake aliyasema jana siku 60 zipo, wananchi wanasubiri. Ungependa kumwambia nini kwa?
Ni kwamba waziri lazima aangazie masuala ya welfare ya maafisa wa polisi, maanake tatizo liko pale. Kabla ya kuanza kuwafikia maafisa wa chini wa vyeo vya chini, ni lazima tuanze kutoa mnyoo kwa huduma ya polisi kuanzia pale juu, maanake hapo ndipo tatizo lipo. Na pia tukiangazia masilahi, kuna maafisa ambao wamesoma tu, ukiangazia wale ambao wamefuzu wako na vyeti vya degree, lakini mpaka hivi sasa maslahi yao hayajaangaliwa, tofauti na tume ya kuajiri walimu. Manake mwalimu tu anapofuzu kuna ule utaratibu wa kuhakikisha kwamba anapanda madaraka ama anaongezewa mshahara kwa kiwango fulani.
Naam.
Kwa hivyo waziri ni lazima ajue kwamba kuna changamoto nyingi sana katika huduma ya polisi ambazo anafaa kuangazia pasipo tu kusema kuwahamisha maafisa.
Naam. Naam, sekunde kidogo kumalizia Kinuthia.
ni vizuri watu na especially maafisa wa polisi wajue serikali inasikia, na ni vizuri tunakuwa na huu mjadala, na ni vizuri watu wakumbuke ya kuwa hatuko mahali tulianza. Hivi vikosi vitatu, huduma ya vijana, ya majela na ya polisi zilikuwa haziambatani na ya idara ya usalama na vile terms of service na pia malipo yanaenda. Kwa hivyo ni vizuri watu wajue tunafika mahali na watu wanazungumziana, na ni vizuri kuona rais ameweka mikakati na hili jambo linachukuliwa seriously, na watu wataendelea kuongea, na ndio tunaongea sasa hivi.
Naam. Mkazo.
Vizuri hata maafisa wa polisi wajue wanasikika.
Asante sana. Asante sana John Kinyuthia, tungeendelea lakini muda unasi kwa hivi sasa. Asante sana kwa kuja John Kinuthia, George Musamali, shukrani sana kuweza kufika hapa studioni. Tumeweza kuelimika. Kama unavyosema mjadala unaendelea. Kwa hiyo ni mapendekezo yanatolewa na kama alivyosema waziri, wananchi pia watatoa kauli zao na huko mbele ya safari, na imani kwamba pande zote mbili zitapata mwafaka kati ya hili swala hili. Lakini kwa hivi sasa mtazamaji, unajua kwamba swala zima la afya kwa wote ni swala ambalo ni muhimu sana ambalo limekuwa likizungumziwa na katika siku ya leo basi kwa hivi sasa tunaelekea moja kwa moja kuweza kujua mengi kuhusiana na uzinduzi rasmi wa hilo.